Ya Makueni.
Mtazamaji, ni bayana kwamba kitambulisho cha kitaifa ni stakabadhi ya ufunguo wa milango ya fursa na huduma muhimu. Kwa Ben Taboi ambaye ni mkazi wa Chepkitale, kaunti ya Trans Nzoia, ambaye ni baba wa watoto 12, safari ya kupata kitambulisho imekuwa yenye changamoto nyingi ambayo imedumu kwa zaidi ya miongo 6. Ulemavu wake ambao umefanya iwe vigumu kutoa alama za vidole ulimzuia kupata haki yake ya msingi. Collins Shitiabai ana maelezo zaidi.
Ndio imekuwa ada yake mzee Ben Taboi kwa miongo 6 sasa, safari ya kutafuta kitambulisho cha kitaifa asipate. Hii ni kutokana na hali yake ya ulemavu na kuwa vigumu kupata alama za vidole. Lakini mwaka huu huenda ikawa historia kwake. Hapa ni dhahiri kuwa tangu kuwa mtu mzima ndio mara ya kwanza kushika kitambulisho chake.
Nikafaulu. Kama angekuwa huyo singefaulu, kwa sababu nimepiga miaka mingi. Hata mwaka ngine iko mwaka ngine mheshimiwa aliita mimi nikakuja kushika kitambulisho hapa, nikangoja, ninaona watu yake wanaita mimi ati kumbe wachachukua fomu.
I went not less than 10 times to that office, and all the time they were telling me they are processing. And then, to my shock, this year, about again, almost a year in August, it came back that they said again, he has not qualified.
Japo mzee Taboi ni baba wa watoto 12, vyeti vya kuzaliwa vya watoto wake havina majina yake, kwani alikosa kitambulisho wakati watoto wake wote walizaliwa. Ni hatua iliyopelekea baadhi ya wakazi wa eneo hili la Chepkitale, kaunti ya Trans Nzoia, kumwandikia barua katibu wa usajili wa watu Balozi Julius Bitok, na hapa wakifanikiwa kupata kitambulisho.
Watoto walipata kitambulisho wanatumia kama huyu alitumia ya kukaa yake.
Muende mungoje. Tunangoja hiyo mwaka inaenda, tukirudi wanasema mutulie, bado majibu haijatoka Nairobi. Tunangoja ya mwisho wanatuambia mshike tena, hiyo ingine ilienda na inaonekana mikono zake hizi fingerprints haionekani vizuri, mrudie tena.
That acknowledgement receipt, which now I did a letter to the PS, Bitok, giving him the problems that he has gone through. He is now 78 years. He doesn't have an ID. And I am somebody who is able, and I'm having difficulties even following up.
Kupatikana kwa kitambulisho chake sasa kitamwezesha kusajiliwa kwa mpango wa wenye ulemavu pamoja na kufaidi pesa za wazee. Hata hivyo, wakazi wa eneo hili wanaitaka serikali kumlipa ridhaa, kwani haikuwa kupenda kwake kukosa stakabadhi hiyo muhimu kwa kipindi kirefu. Serikali sasa ikitakiwa kufungua ofisi za usajili mashinani ili kuwawezesha wanaoishi na ulemavu kupata huduma hizo kikamilifu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Kutoka kaunti namba 26 Trans Nzoia tuna